Kila kitu anavuliwa, viatu anavuliwa, sawa. Hii haifungwi nywele wala cha nini, umeshaelewa? Hizi nywele zake
Anasukwa.
Anasukwa mabuyu matatu.
zinakuwa magipi, zinavushwa huku, sawa.
Matatu, mabutu matatu. Naam.
Haya, itoa.
Sanda ya kiume hiyo, sanda ya kiume.
Unaona hii? Hii ndio blouse, sawa. Kwa hiyo tumechukua ile moja ndefu tukaikata, tukaikunja mara mbili, pale katikati ndio tunafanya nini?
Tunakata.
Ehe, tumeshapata blouse yetu. Hapa chini lazima iwe na nini?
Baguru.
Imana sketi, lugha ya kisomi, na hii ndio inatangulia kwa chini hapo, itakuja kuungiwa. Unaona iko sawa?
Naam, naam.
Tumeshapata 1, 2, 3, 4, sawa sawa. Kilichobakia ni ushungi ambaye inatimiza idadi ngapi?
Tano.
Umeshaelewa?
Naam, naam.
Ushungi tuingizie hapa, kwa ni pana, unaweza ukalipunguza, sawa. Ili isilete kero. Vuta, vuta, basi lete uzi. Sasa tunaanza kushikiza, yaani tunaishona ni kwa ajili ya kushikiza. Wale ambao umesema hii hamjui sana ya mwanamke, sawa.
Naam.
Sehemu zingine hata kama kuna cherehani mnaweza mkapitisha, japokuwa wengine anaona ni uchuro. Sio uchuro, hii ni jambo la kawaida tu.
She siku zile she siku zile zile mbili naona kama ulizianza kuzishonea zile afu ingine ndo kanini.
Naam,
Leo kama umebadilika hivi.
Hapana.
Ndio vile vile.
Nilifanya hivi hivi.
Zote uliziunganisha?
Mawazo amekupigia shehe.
Walilala.
Hivyo hivyo.
Nilifanya hivi hivi na nimeamua nitoe mfumo huu, ni mwepesi ambao haukuchanganya. Sawa? Yaani hizi zote nimeshikiza. Unaona? Nimeshaziseti hizi zishikane moja kwa moja. Na huu ni mfumo ambao ni mwepesi, haukusumbui. Sawa?
Naam.
Siku za kushonea mbili peke yake.
Alishona moja kwa moja. Alishona moja kwa moja. Alishona mbili zile za kiume zile alishona.
Za kiume ndio shona mbili.
Kashona zote tatu kwa pamoja.
Na hizi
Hizi alishona kwa pamoja hivi.
Umeshaona eh?
Naam.
Utaona zote imesha shikana yani. Kisha unachukua marashi yako umeshaandaa. Unafanya nini?
Unapaka.
Unapaka paka. Lakini hasa sunna ni huyu kumpaka sehemu kwanza, sehemu zile viungo vya udhu.
Sawa.
Sawa?
Naam.
Naam.
Ukampakaza kidogo kwa vidole, miguu, sawa? Hapa kwenye,
Naam.
Magoti.
sawa?
Naam.
Hasa hii ndio hasa sunna yenyewe. Lakini watu waliozoea unakuta wanapakaza kwenye nini? Kwenye sanda.
Sana.
Lakini mara nyingi wanadili na hii sehemu ya makalio, wakimaanisha
Naam. Itatoa harufu.
huyu utamtia pamba zile sehemu ya macho, mdomo, kwenye vidole, katikati katikati, kwenye pachopacho hizi, sawa?
Naam.
Kisha anawekwa vizuri hiki kwa, sawa? Utamnyosha vizuri,
Shingo panatoka viatu.
kisha anapangwa vizuri. Ikisha kwa hivyo sasa
Unamtia.
unamuingiza ndani ya sanda, sawa?
Naam, naam.
Umeshaona eh?
Naam.
Cha kwanza tunaanza kushusha hii shungi, hizi nywele zinaangushiwa nyuma hivi, unaona
Naam.
eh?
Naam.
Ya kwanza, sawa?
Naam.
Hii itaunganishwa pamoja na hii hapa, sawa?
Naam. Naam.
Haya, kaza hatua
Huku
na unahakikisha hii miguu hii inasimama, vidole vinasimama hivi, sawa?
Naam.
Mikono
imekaa sawa.
imenyoka vizuri, kichwa huku,
Mm.
Imekaa.
sawa?
Naam.
Naam.
Haya, hii hatua ya kwanza tunaanza huku, kwa sababu angalia hii kitambaa umeshakileta huku, huwezi kuanza huku tena. Maana yake hiki ni support ya kwani,
Ya
unaona? Lakini unakuwa unaangalia vidole vimekaa sawa sawa, vimesimama,
imekaa sawa.
Mm.
sio unafunika tu bila kuangalia uso jinsi ulivyo, miguu, lazima kila kitu kiwe kimenyoka.
Mikono.
Alafu kuna kamba. Mara nyingi unakuta wanachana kwenye sanda, ambapo tunatakiwa kamba tatu, huku chini, katikati na kichwani.
Tatu.
Lakini cha msingi kinachotakiwa ni kamba, kama kamba.
Lakini ziwe za sanda. Sawa?
Naam.
Kama kuna kitambaa cha balance tutakata hicho tukitumia. Sio lazima ukate.
Sana.
Sawa?
Naam.
Mambo ya kizamani ndiyo ilikuwa.
Hii ya mwisho ni
Sawa?
Hivi
Tayari.
bado moja kata.
Haya, funga. Kwanza huku ivingishe hii, sio unakimbia kufunga. Sio kufunga shingoni na wewe. Huku unaitengeneza, subiri. Huku unaivingisha vizuri.
Kama pipi.
Na ndiyo itakusaidia kichwa kisimame.
Naam.
Haya, funga hapo.
Moja ishike.
Kaza mikono hiyo. Sio kwa mdebedo.
Faida yake.
Tepetepe.
Haya, funga miguni. Kaza kwanza ika hii nguo yake Kama na hii unakuwa unaangalia miguu, sio unajifungia tu.
Biringicha kama mfungo wa pipi.
Maanake hii ni kwa ajili ya kukaza ili miguu isimame. Sawa? Afunga. Afunga hapo katikati.
Hapo.
Funga kiunoni.
Anza chini.
Angalia kiuno hiki hapa.
Kiuno hicho hapo hicho.
Yaani kama vile unavaa mkanda wa suruali.
Naam. Yeah.
Sawa?
Naam.
Sasa hapa kwa kifupi tumesha nini?
Shamalizika sana.
Sawa sawa?
Naam.
Naam.
Kama inaenda hivi hivi hapa tumemaliza. Kama kuna mkeka, inabidi huo mkeka tutafute kamba zingine kama hizi. Sawa?
Naam.
Imeshaeleka?
Naam.
Ambazo tutafungia, na hizi kamba tukienda kule tutazifungulia makaburini wakati tunataka kumshusha na
Ndani.
Mwanandani.
zile tutazitupa mle mle. Hakuna kinachobakia. Katika ulimwengu wa kishirikina, hata hizi kamba hizi hivi uzi hizi ana, yani yeye anafikiria apate hata uzi mmoja tu.
Anafanya mambo yake.
Uchawi ni hatari. Kwa hiyo vyote hivi tunavichukua shekhe, tunavitupa. Umeeleka?
Naam.
Mpaka hapa nani hajaelewa? Hasa mimi nazungumza na nyinyi.
Sharia.
Wewe umeshaelewa?
Hapo tayari.
Umeelewa?
Naam.
Sio nasema nini? Akifa mtu hapa
Hapo nimeshaelewa.
Hapo sishaelewa.
Mimi bado kumzika na kumuosha.
Bado nini?
Nini
imeshaeleweka?
Naam, naam,
Naam, naam.
Hapo naenda kumswalia
naam, naam.
Sawa sawa?
Da.
Kuzika chini mwanandani.
Kwa kusalia unajua. Kusalia unajua.
Naam.
Kwa baada ya hapa sasa ni kumsalia.
Msalie basi, msalie basi.
Naam.
Sawa sawa?
Naam.
Msalie basi.
Haya, ni nani aje hapa mswalie?
Mwanamke huyo msalie.
Mwanamke.
Na huyu ni mwanamke.
Wale kichwa iko wapi?
Naam, naam.
Kaa katikati, kaa katikati.
Kichwa hiki hapa. Anaelekezwa, anafanya hivi. Huku miguu inakuwa huku, kichwa. Umeelewa?
Naam.
Na tumesoma mwanamke anasema wapi?
Katikati.
Katikati.
Haya, kazi yako hii hapa. Haya. Hiyo hapo fanya kazi.
Swala ya maiti hiyo, swala ya maiti.
Kwa sauti.
Naam, kwa sauti.
Mwamba huyo hapo anaswalia maiti. Yule pale mbele.
Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali
Wafiha.
وعافها واعف عنها
Wafiha.
وأكرم نزلها ووسع مدخلها
واغسله بالماء.
واغسلها بالماء والثلج والبرد
Wanaqiha.
نقيها.
Wanaqiha.
ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأدخلها بالماء
Wa abdilaha.
وأبدله دارا من داره
Wa abdilaha
Wabdilha
وأبدلها دارا من داره الآخرة
khairan min dariha.
dara khairan min dariha.
وأبدلها دارا خيرا من دارها
دارا.
Wa ahla
وأهلها
khairan min ahlaha.
من أهلها.
Min
Wewe hujahifadhi kitu,
Hifadhi tatizo ya mwanangu.
wewe unazuga. Haya, nenda sura ya kwake chini.
Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Umeleta takbira ngapi?
Nne.
Hapo kumswalia imekamilika, lakini hujahifadhi sawa sawa, na bado unakoga dhamiri za kike hujui.
Naam.
Najua shehe,
Yaani udhaifu wenu wa lugha unakuwa inawavuruga watu, mtu anakuwa haelewi kitu, aje mtu anajua vizuri.
nimesahau. Gogo gogo.
Google بح.
Swalia maiti ya kike, hata mtu akichukua kumbukumbu ataweza kusoma vizuri.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahu akbar. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha واغسلها بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Umesikia?
Naam.
Naam, naam.
Nadhani kupitia nukta kama hizi, yani inakusaidia kupata uzoefu na kujua kumbe kitu muhimu katika hiki ni hiki.
Ndio.
Naeleka?
Naam.
Ninyi umeelewa? Wewe umeshaelewa? Umeelewa kusalia? Tukiweka hapa unasalia. Si uanze kuleta kutetemeka. Ati wewe umeshaelewa? Kwa hiyo kuhusu sanda tumekamilisha.
Naam.
Yaani mimi natamani wakipatikana hata watu wawili watatu wako vizuri, naamini watakapokuwa watasaidia jamii. Unaeleka?
Naam.
Na likitokea jambo sehemu ambayo unaishi, usijiweke nyuma. Watu hawezi wakakujua wakati hawajakuona. Na hii shekhe ina mshiko, sio kama ni bure. Umeelewa?
Naam.
Shekhe, utapata sadaka yako. Hapa alikuwa hajui kuhusu sanda kwa mdathir za kike pamoja na kheri. Umeshaelewa?
Naam.
Naam.
Hapa sasa Ibrahim Shaaban anasema hajui kuzika.
Naam. Naam. Naam.
Sawa? Hajui?
Zika.
Hajui kuzika. Maiti wetu tunaye?
Wote tunaikata. Tulichimba shimo.
La, shimo hatujachimba.
Hajachimba. Tafuteni cha kuchimba.